Sisi tunaamini, tunamshukuru Mungu kwanza kwa yaliyotokea, lakini sisi tunaamini tulikuwa tumejiandaa kucheza mchezo wote kwa ujumla. Kwa hiyo hatukuwa bora katika eneo fulani, sisi tulikuwa bora kama timu na ndio maana tumepata matokeo. Kwetu sisi sio mbaya sana kwa sababu tunayafanyia masahihisho makosa ambayo yanatokea katika michezo mbalimbali, lakini huu ni mpira kwa sababu wenzetu nao walikuwa wamekuja kupambana, sio? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea katika mazingira hayo. Kwa hiyo mimi nawapongeza vijana wangu kwamba wamefanya kazi tuliowatuma, wamepata matokeo tulikuwa tukihitaji. Nafikiri tunatakiwa tuangalie mbele kinachofuata. Vijana ni timu ya mtaani, hawa vijana wana nia. Hawa vijana wanataka wafike mbele na wanaona kabisa kwamba namna ya kuweza kufika mbele ni hii shughuli inayofanyika hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri wanafanya wakiwa wanajua ni kitu gani wanatafuta. Mungu akitujalia sisi ni kufika mbali kadri tutakavyoweza.
So Adam Salim Mubesh ni assistant coach wa Tukuyu Star. Ni mchezo, of course ni game. Tumepoteza mabao 2-0, lakini nafikiri kuna sababu ambazo zimefanya tupoteze. Tukumbuke tumepumzika siku moja kutoka Dar ambapo tulikuwa tuna mechi na DTB, tumerudi usiku usiku, tumepumzika jana, tuna leo kuna mechi, wachezaji wana fatigue na uchovu. Lakini pia nafikiri tumezidiwa mbinu chache na ambazo kimsingi tuna mechi nyingine tarehe 31, kwa hiyo tunaweza tukarekebisha na tukafanya vizuri. Ni utulivu tu, kama umeona tumeweza kucreate nafasi za kutosha. Tumepiga shots on target zaidi ya 10 ambazo hazijaenda on target, zimekuwa off target. Kwa hiyo nafikiri ni utulivu ulikosekana ndio maana ikatokea hivyo. Malengo yanabaki pale pale, tuna michezo ya ligi. Hivi sasa tuna mechi tarehe 31 kama nilivyosema, tunaenda kucheza na Iringa United pale Iringa, lakini baada ya hapo tunaenda kucheza Songea na Mlale, na baada ya hapo tunaelekea Lindi. Kwa hiyo nafikiri malengo yanabaki tujikite kwenye ligi zaidi na tutafanya vizuri. Ndio kwa dirisha dogo limefunguliwa juzi. Kwa hiyo nafikiri tutaongeza wachezaji sehemu ambazo tunafikiri kuna matatizo kidogo au mapungufu. Nafikiri kesho benchi la ufundi litakaa, kutakuwa na kikao cha technical bench. Kwa hiyo nafikiri hapo walimu tutaendelea kuona ni nafasi gani tuongeze mtu, nafasi gani tupunguze mtu, ni namna gani tuweze kurekebisha makosa. Wasife moyo, timu yao ni nzuri. Kuna mapungufu of course kama timu na ambayo walimu wanayaona na wanaweza wakayashughulikia, lakini wasife moyo, zidi kuisupport. Kwenye ligi hatuko nafasi mbaya, tuko nafasi ya kawaida tu ambayo sio mbaya, sio nzuri. Nafikiri tuna michezo minne nyumbani ya kumalizia ligi. Kwa hiyo nafikiri tuna nafasi nzuri ya kuweza kutetea na kuweza pengine kufuzu kuelekea sita bora.
Kwa majina naitwa Clemens James Mwandemba na ndio msemaji wa timu ya Itezi United. Cha kwanza ni kocha na benchi la ufundi jinsi walivyojiandaa, walivyoheshimu Tukuyu Stars, lakini pia wachezaji walikuwa na morali toka kabla ya hii game. Kwa hiyo kocha mbinu zake na technical bench wamejitahidi sana. Kwanza kabisa changamoto kubwa timu yetu hiyo ni timu ya mtaani. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kiuchumi. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wanatusupport, lakini uchumi umekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini tunajitahidi, wadau hawachoki kutusupport. Kwanza kabisa sisi kama Itezi kitu kikubwa kwanza tunataka tufanye maajabu ya nchi. Yaani katika hii mashindano Itezi tunataka tuwashtue watu, washtue kwamba hii timu inatoka mtaani inakuwaje inapata matokeo. Kwa hiyo tumejipanga kushtua nchi. Mpaka saa hizi tumejiandaa kupambana na timu yote ambayo inakuja mbele yetu. Sana ninavyosema kushtua, maana tushtue kupata matokeo mazuri. Maanake unavyozungumzia Itezi leo tumeshinda na timu ambayo inacheza second league. Maanake sisi tuko ligi daraja la 4. Kwa hiyo kushtua nchi kwanza, cha kwanza sisi tuwe mabingwa wa hili kombe, ili mwakani tuwakilishe nchi kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika.